Sasa maana yake nini? Kumfuata Yesu maana yake nini? Ya kwanza, kumfuata Yesu ni kujikana mwenyewe. Nataka nifafanue kujikana mwenyewe maana yake nini? Yesu anamaanisha hivi, alikuwa anamaanisha hapa, gharama ya kwanza ya kumfuata yeye, cha kwanza inabidi ujikane nafsi yako. Niliwahi kufundisha neno linahusiana na matakwa ya mwili na matakwa ya roho. Sasa mwili huwa unataka vitu vizuri vizuri vya dunia hii ambavyo viko kinyume kabisa na yale Kristo ametufundisha. Ni ngumu ndugu zangu, ni ngumu sana kuacha starehe ya dunia hii. Ndio maana kunaitwa kujikana, na hapo mbele tutaita, anaita ni msalaba ubebe. Watu wanapare huko mtaani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaoa na kuolewa pasipo utaratibu wa kimungu huko mtaani. Pengine hawaowi, wana date, wanafanya vitu hivyo, lakini Mungu haoni hiyo ndio utaratibu wake. Anakupa maelekezo mengine ya kuyafuata. Mwili unataka kufanya mambo hayo, lakini Mungu hataki ufanye mambo hayo. Inabidi ufike mahali ujikane mwenyewe kwamba ndiyo mwili unataka, ndiyo nafsi yangu inataka, lakini nitajikana, nitakataa kufanya hili ambalo Mungu halimpendezi, kwa sababu nataka nimpe nafasi hii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni mengi. Nafsi inapenda starehe. Starehe mnazijua, hata nisitaje huko. Nafsi inapenda kutambuliwa, prestige, kuheshimiwa. Ukishakuwa na cheo tu, nafsi huwa inapenda kujirisha katika hicho cheo, katika hiyo nafasi. Kama we ni mzuri, ni mrembo sana, una macho mazuri, nafsi inapenda kujirisha katika vitu hivyo. Ndio maana siku hizi dunia ina shape na ibilisi anataka ku expand zaidi, akuwekee macho mazuri zaidi, anaongeza ule nani. Kuna vitu watu wanaongeza ongeza huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Kuna kujikana, mwambie mwenzako kuna kujikana. Mawazo haya wengine wao yanatujia, unajua niko katika Kristo lakini ninataka nifanye jambo fulani. Unajua hili jambo sio. Bwana Yesu, Roho wa Mungu anakushuhudia. Na hivyo sasa hivi wamesema sheria ya Mungu imeandikwa katika mioyo yetu. Kwa hiyo ukitaka kufanya jambo kuna taa fulani inawaka kule ndani. Ukiipuuzia ile, manake umekubali. Ukiikataa pamoja na maumivu utakayoyapata, ndio kujikana kwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nafsi napenda kutambuliwa. Nachukulia mfano Eldameli hapa au mchungaji hapa, wana mavyeo huko waliko. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anaweza akakuzuia wewe hata kupiga magoti. Yaani nakutaga hapa ndugu yangu Joshua. Mwabudu Mungu, piga magoti. Oh, mpigie makofi Mungu. Lakini wewe kwa sababu ya suti nzuri labda au ya kwamba you are this, yani unaelea hewani, yani eh? Hauwezi kumwabudu Mungu. Mimi naonaga watu hapa. Mungu awasaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatumpi Mungu heshima anayostahili. Tumwabudu Mungu huyu mpaka sauti inakwama. Yaani mpaka anaacha kuimba wimbo. Jamani, haleluya. Na kuna wengine ndani wao wanashuhudiwa na shuhudiwa kunyosha mikono, lakini umeweka hivi. Nafsi inapenda vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie nijikane nafsi yangu kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi inapenda njia yake yenyewe.
Yaani napenda mambo yake yenyewe. Ikishaamua inaamua. Moto wa kuzini, moto wa kutenda dhambi, moto wa kuiba, moto wa kusema uongo, ukishawaka ndani yako, bidii ya kuuzima ndiyo kujikana huko. Mambo haya yatakuwepo, yatawapateni, lakini unaubeba huo msalaba? Kijana ambaye hujaoa, unaubeba huo msalaba wa kwamba ninataka Yesu apokee utukufu, sitaki kuanguka katika dhambi ya zinaa. Au ndio umeshindwa kabisa? Neema ya Mungu iko, lakini neno la Mungu linasema hata sisi tushiriki katika kujitakasa. Unajua siku hizi kuna kitu kinaitwa hyper grace, yani watu wanahubiri neema juu ya neema, yani you people go sin. Unajua Yesu alivyo teswa msalabani, damu yake ikamwagika, ilifuta dhambi za nyuma, imefuta dhambi za saizi, inafuta dhambi za mbele. Kwa hiyo go sin. Mungu atusaidie. Ukiona wewe kila siku unatenda dhambi, unarudi unatubu, unatenda dhambi, unarudi unatubu, Mungu hajakusaidia. Na Mungu anachukia sana hicho kitu. Ndio maana neno la kwanza, wafanyeni mataifa kuwa wanafunzi, kwa sababu anataka upige hatua mbele. Ukishapiga ile hatua, unakuwa ni mtu wa faida katika ufalme wa Mungu. Mungu anakutazama kutoka juu mbinguni, anasema ah, look at that. Yani anasema, anajivuna, anasema unaona, see that? Mungu anakuamini, anaanza kukuamini na mambo makubwa makubwa. Mungu anaanza kusema ah, ni mtume, nataka yule pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaanza waimbaji, Bwana Yesu asifiwe. Yani ukitaka Mungu akutumie, yani mpaka yani useme kwamba ni kwa sababu watu wamejikana. Nenda kazungumze na hawa watu ambao waimbaji wakubwa, watu wanaabudu, wanaabudisha kwa sababu wamejikana. Bwana Yesu asifiwe. Kawafuatilie wale. Usifanye mchezo kwa Yesu. Wengine Mungu ana vifaa, na ukitaka uwe wa thamani, Mungu anataka uwe wa thamani kwenye ufalme wake. Sawa, utaanguka, utarudi, utatubu, utaanguka, utarudi, utatubu. Na bahati nzuri tukanyakuliwa wakati ukiwa hali ya utakatifu. Lakini kuna hasara unaisababisha kwa Mungu, kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo sitaki niwachoshe, nasema ujumbe ambao Mungu amenipa. Na kama kuna mtu anakwazika, ninaomba roho yako ipone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akuponye kwa neno lake, maana amesema neno lake, neno la Mungu haliko kwa ajili ya kumpoteza mtu, liko kwa ajili ya kumrejesha arudi awe karibu na Mungu. Ukiona mahubiri yamehubiriwa afu yanakufanya wewe uwe mbali na Mungu, aidha kuna shida kwenye mahubiri, Roho wa Mungu labda hajasema hilo jambo, au we mwenyewe una shida kwenye kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninaomba kanisa la Mungu BCC, hebu tupige hatua tumuheshimishe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunamtaka Mwokozi, lakini kija kwa Bwana, Bwana unajua ndo anakuamlia kitu cha kufanya, si ndivyo? Hapo tunafeli. Kwenye moyo wako yuko nani? Yesu anataka akae kwenye moyo wako. Hataki kitu kingine kinachoshindana kwenye. Amesema mabwana wawili, yani huwezi kuwafanya nini? Ukatumikia mabwana wangapi? Wawili. Manake Yesu anataka nafasi yake kwako. Ukishaweka kitu kingine ndani ya moyo wako, unasababisha Yesu aanze kushindana na hicho kitu. Na Yesu kwa sababu yeye kwa roho wake ni mpole, anafanya nini? Anajiweka pembeni. Lakini ukimfanya Yesu akae katika moyo wako, na amesema yeye amekaa katika enzi yake na anakaa katikati ya watu. Haleluya. Maana yake utukufu wa Mungu unatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila unapoingia mambo yako yanaanza kufunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, si uzuri huu katika Bwana? Hiki ndio kitu ambacho alikiona Daudi. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha, mahali hapa ni pazuri kama nini. Haleluya. Haleluya. Yaani siku ukigusa ule utukufu wa Mungu, utaona ni hasara sana kufanya kitu ambacho ni kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana watu waliogusa utukufu wa Mungu ni watu wa tofauti. Tafuta kufika mahali hapo. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie nipande viwango, niguse utukufu wako ili nibadilike. Hata sura zinabadilika. Kama mimi mwongo, mlize Musa na Stefano. Haleluya. Kwa tufanye nini? Cha kwanza, ili tumaanishe kabisa, tukatae tamaa ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kataa tamaa ya dhambi. Deny sinful nature. Vikija kwako ipunch, na mambo haya huyawezi bila Roho Mtakatifu. Ndio maana mchungaji kiongozi anasisitiza tumeingia kwenye season nyingine ya kutafuta nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye anayetuwezesha kuishinda dhambi. Huiwezi wewe mwenyewe, unamhitaji Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hapatikani kwa kutembea tembea. Roho Mtakatifu anapatikana katika neno. Roho Mtakatifu anapatikana katika maombi. Roho Mtakatifu anapatikana katika kutii. Roho Mtakatifu anapatikana kuwa na utayari. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna utayari huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme, Bwana Yesu, tunaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie kushinda tamaa za dhambi. Kataa mambo ya kidunia. Nimesema dunia ni nzuri, dunia inapendeza, lakini neno la Mungu linasema haya mambo yanaonekana kama mazuri. Hii njia ni njia inaonekana kama ni njia njema, lakini inakupeleka wapi? Upotevuni. Yesu atusaidie. Duniani kuna mambo mengi. Nataka niseme hivi, wewe toka ulipookoka, wewe ni mtu wa tofauti. Wewe ni kiumbe wa tofauti. Popote unapotembea, unapokanyaga, iwe ni maeneo yako ya kazi, kwenye biashara, umesafiri, uko na vijana wenzako, uko chuoni, uko kwenye ndoa, uko maeneo fulani, ujue mimi niko tofauti. Kuna vitu wenzangu watavifanya ambao hawajamjua Kristo, mimi sitaweza kufanya kwa sababu imebidi nijikane, niubebe msalaba. Kazini wanakula rushwa, wanaiba pesa, wanafanya hiki, wanafanya kile. Kwenye biashara huku kuna watu wanatumia mizizi, wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwenye ndoa watu wanapiga wake, watu wanafanya uasherati, wanafanya. Wewe ni nani katika Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie wewe ni kiumbe cha thamani. Mwambie mwenzako wewe ni wa thamani sana. Nataka niwaambie kwamba Mungu ilimbidi auvae mwili huu aje amuokoe mwanadamu, amfie msalabani. Aliacha enzi yake na utukufu wake. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo neno akafanyika nini?
Soma kitabu cha Yohana, Yohana 1:1, Yohana 1:14. Ni Mungu mwenyewe alikuja kumkomboa mwanadamu. Sasa hii thamani, yani kulitafutwa damu ambayo yani yalichinjwa madamu ya kondoo yani madhabahu kama hii inajaa madamu tu, yani kukatafutwa ni nani ataweza kumkomboa mwanadamu. Yani huo uokovu wako hakuna, hakupatikana. Mungu mwenyewe itakuwa damu ambayo haina mawaa yoyote, mtu ambaye hakuwahi kutenda dhambi, kwa sababu tulikuwa tumeandikiwa kufa. Kifo tunachokizungumzia sio kifo hiki cha mwili na nyama. Kifo tunachokisema ni kifo cha kutenganishwa wewe na Mungu milele. Maana yake utupwe katika ziwa la moto na ibilisi. Ni nani ambaye anaweza kumwokoa mwanadamu asiende katika lile ziwa la moto milele? Kulikuwa hakuna mtu mwingine isipokuwa damu ya mwana kondoo. Sasa inakuwaje wewe unachezea thamani hii? Why? Bwana Yesu asifiwe. Wokovu sio mchezo mchezo. Mwambie mwenzako wokovu sio mchezo mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Naomba wokovu sio mchezo mchezo. Yaani usiingie katika wokovu ukadhani kama mkumbo mkumbo. Nimeona Augustino ameokoka na tunaendaga kanisani tunasifu, kuna sifa nyingi za kucheza pale, tunaabudu haleluya, na uponyaji tunapata na miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yote ambayo tunayapata tukiwa katika hali hiyo, yani umewahi kufika mahali umeona kabisa, ndio maana anasema Mungu ni wa rehema, na rehema ya Mungu na neema za Mungu zinakuja hapo. Hiyo neema ya Mungu ni kwamba umeshindwa, neema ya Mungu inachukua nafasi, lakini sio kwamba wewe unaanza kuichezea chezea. Mungu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukianguka anakuja. Si mliona ule mfano aliutoa mchungaji? Yule mwana mpotevu, si ndivyo? Ile ndio picha ya Mungu. Lakini anataka akikuokoa, anataka umzalie matunda, uwe chombo safi, Mungu ajivunie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukatae matamanio ya mwili, tukatae kiburi na majivuno. Mwambie mwenzako, kataa kiburi na majivuno. Wewe hauambiliki, wewe hauonyeki, wewe una utawala wako binafsi na bado unasema uko chini ya mchungaji Cheo. No, mwambie mwenzako no. Roho wa Mungu anakuambia usifanye, wewe uko zako unakwenda zako, kwa sababu kiburi kimekujaa, majivuno yako ndani yako. Wewe una pesa mingi sana kiasi kwamba mtu akikusumbua unaweza ukamwagia pesa. My friend, hauendi mbinguni. Mwambie mwenzako ukifanya hivyo hauendi mbinguni. Ukatubu. Usijivune. Usiwe na kiburi. Kuwa mnyenyekevu. Unakosa nini? Yesu alikuwa Mungu 100% na ni mwanadamu asilimia. Katika mazingira fulani ilitakiwa tumie cheo chake. Lakini aliweka wapi? Mfukoni. Ule ndio unyenyekevu ambao ndio mtu uliokoka. Si unamfuata Yesu? Ule ndio unyenyekevu ndio mtu uliokoka ndio uwe nao. Unajua kabisa you are so powerful. Very powerful. Lakini unampa Mungu hiyo power. Unamrudishia Mungu huo utukufu. Unampa Mungu hiyo heshima kwa sababu anastahili na ndiyo yeye aliyekupa. Na ukifanya hivyo, nakwambia kesho asubuhi Mungu anakuongeza zaidi. Mungu akishagundua kiburi cha ndugu yangu huyu, nikimweka mahali fulani, anakufungia hapo. Kuna watu wengine baraka zetu zimefungiwa hapo. Nikimpa pesa huyu, hey, nikimpea mume mwenye pesa mtu huyu, ngoja tuanze naye huku chini.
Tumtrain. Akuwekee fuse ili umeme ukizidi uwe na fuse yenye capacity ya kufanya nini? Kukata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kuna watu hatuendi mbele kwa sababu tumeshikiliwa hapo. Kwa kataa mapenzi yako, chukua yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 2:20. Tunaenda dakika 10 nyingine alafu tutamaliza. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, mwanafunzi wa kweli huwa anasema haya sio mapenzi yangu bali mapenzi yako Mungu yafanye nini? Yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuata mapenzi yako utakuwa bado hujajikana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamjua Musa. Tunamjua Musa. Sasa huyu jamaa alikuwa na nafasi nzuri sana. Yaani alipata miracle tuseme yani. Alikuwa anatembelea sijui tuseme nini yani. Alikuwa na neema kubwa sana. Akafanikiwa kuingia kwenye ikulu ya Farao akiwa mtoto kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na akapata heshima ya kuitwa binti wa, I mean, mwana wa binti wa Farao. Yaani unajua katika sheria maana yake wewe umeingizwa kwenye royal family. Yaani wewe tu machale machale Joshua unaenda kuibukiwa wapi? Magogoni. Halafu mmoja wa binti wa pale kwa mkuu pale anaamua kusema kwamba mama huyu mimi nataka awe mwanangu. How is that? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuone hapa. Hebu tusome Waebrania 11:24, 26. Maana nikisoma Agano la Kale utasema ile ni story ndefu, lakini nataka tuisummarize kwenye ili Agano Jipya. Wagalatia 11:24, 26. Waebrania, apologies. Inasemaje? Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina ya Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Yaani Joshua sasa unayasema haya maneno kwamba nimeona kuna kitu ambacho kinampendeza Mungu zaidi kuliko kuendelea kubaki hapa, ninaomba. Tunaelewa maana ya kujikana sasa. Yeah. Yani there's something good, beautiful. This one, ay, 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 ay. But there is God. Oh. Bwana Yesu asifiwe. And then kuna kitu kinakuja kwenye akili yako. And then you switch. Hallelujah. Namba 2, quickly. Tumezungumzia kujikana. Kubeba msalaba. Mwambie mwenzako kubeba msalaba. Mathayo 10:38. Mathayo 10:38. Hii sio tuliyosoma ile mwanzoni Luka, hii ni Mathayo. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Huyu ni Yesu jamani. Tuko hapo jamani? Huyu ni Yesu mwenyewe anazungumza. Sasa msalaba, unajua msalaba ni mahali gani? Ni mahali pa maumivu.
Mahali pa mateso. Yaani ukimwambia mtu habari ya msalaba wa enzi zile za Yesu, enzi zile za Roma na wengine kule, si ndivyo? Anaelewa maana ya msalaba ni nini. Ndio maana sasa hivi wale ambao tulidhani tunatakiwa tubebe msalaba hapa kwenye mabega tutembee nao, maana watu siku hizi wako wanatafsiri neno hilo kama lilivyo, beba msalaba na beba, naanza kuzunguka nao Kariakoo, labda kama umefunuliwa hivyo, lakini maana yake ni hiyo. Ni mahali pa kukataliwa, mahali pa aibu, mahali pa kufa. Sasa sio wewe ufe, unaweza ukafa pia kwa ajili ya Kristo, lakini kuna vitu itakuwa vitatokea kwako, lakini vina utukufu kwa Mungu. Kwa hali ya binadamu unaona kabisa huu ni maumivu, ni mzigo, ni kukataliwa, ni hali ya kufa kufa, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ni kwa ajili ya Yesu. Ndio maana ya kuubeba msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kubeba msalaba kuna maanisha kuna wakati utadhihakiwa kwa sababu ya imani yako. Kuna wakati utapoteza mahusiano kwa sababu ya kusimama katika Kristo. Utaachana na boyfriend na girlfriend, utaachana na mtu kwa sababu anakupeleka katika, yani kuna mtu anakuambia, mimi nakwambia kuanzia leo kama hatuendi kule Kilingeni kwa mganga, mimi sio baba yako. Utachagua nini? Utachagua nini na wewe umeokoka? Hayo ndio mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Kuvumilia mateso ndio maana ya kubeba msalaba. Unasema mateso gani? Mtaona. Kueleweka vibaya. Kuna watu wengine anatoka alivyoambiwa ameokoka, yani ametengwa na familia. Lakini najua unatia bidii ya kutengeneza, maana kutengeneza ni sehemu ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu hawajawahi kueleweka. Kuteswa kwa ajili ya haki. Kuna watu hapa kwa sababu ya nafasi zao anapata mateso kwa sababu inabidi atende haki, lakini mazingira yake ya kutenda haki ni magumu mno, lakini anajitoa kila siku nitende haki. Yaani yuko pale na bosi wake pale juu, tuibe hii pesa. Nasemaje? Tusipoiba hauna kazi. Na yeye ndio mwenye mamlaka, lakini wewe unatakiwa utende haki. Bwana Yesu asifiwe. Au unasemezana na mtu, tumtoe huyu, hana kosa lolote kazini. Unajua kabisa hii ni sio jambo la kumpendeza Mungu. Inatakiwa uteseke kwa sababu hiyo haki inabidi ifanye nini? Itendeke. Bwana Yesu asifiwe. Kubeba msalaba maana yake ni kuacha maisha yako ya kale. Najua yalikuwa mazuri matamu, lakini ni kuacha maisha yako ya kale. Akina Petro, mitume wote mnakumbuka, waliacha akina Petro waliacha nyavu, Akina Mathayo walikuwa watoza ushuru wakaacha, si ndivyo? Kina Yakobo, kina Yohana waliacha biashara zao. Akina Paulo unajua alikuwa ni mtu mkubwa sana, alipoteza hadhi yule. Unajua raha ya kuwa Mrumi kipindi hicho, yaani ni mtu ambaye unaheshimiwa sana. Yule jamaa alipata ngoja nisiseme huko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu alikuwa na hadhi, ni mtu alikuwa mtu wa juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa ni mtu msomi, ana heshima zake. Lakini aliacha yote hayo kwa sababu ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro mpaka ikafika Marko, ukisoma Marko 10:28 anasema Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata. Kuna maumivu hapo. Yaani jamaa alikuwa anaumia, anatafuta majibu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mambo sio fresh kabisa. Matendo 5:41. Hebu angalia Matendo 5:41. Inasemaje? Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Haleluya. Ai. Yeah, these people. Unajua kanisa la zamani la mwanzo. Hey, we need to learn. Soma sana hiki kitabu cha Matendo, na I believe mchungaji alisema tusome hiki kitabu. Yaani mimi baada kila nikisoma hiki kitabu napata mambo mapya kila siku.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa wanatoka pale wamesulubiwa, alafu wanasema I say tunafurahi sana, haleluya, eh? Kwa sababu amestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina la Yesu. Unaweza kufanya hivyo? Unaweza? Jipime. Yaani siku hizi hata kausumbufu kadogo kadogo, yaani ukiambiwa tu nani hapo bwana, tayari umewaka, umeacha kanisa, kesho ta wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kaa hapa na ninawaambia kitu kimoja. Ukikosea kanisani, mimi niwaambie kitu kimoja. Kaa hapo. Nawapa siri. Sawa? Yaani ukikosea, yani hakikisha humo humo, mchungaji mimi siondoke. Nataka nitengeneze na wewe. Kwa sababu hata ukitoka hapo ukienda kanisa jingine, hukumu yako bado yuko pale pale mbele za Mungu. Labda useme kule, jamani, huko nilikotoka nilitenda dhambi. Na yule kama anaongozwa na Roho wa Mungu atasema twende tukatengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ya Augustino na mambo ya zamani sana wewe. Sasa hizi mambo ya kisasa. Bwana tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tunahitaji pia kujitoa kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mstari wa Luka 14:26, 27. Luka 14:26, 27. Kwa sababu kuondoka kwako maana yake hauko tayari kubadilika. Mtu asipokubali kosa mbele za Mungu hayuko tayari kufanya nini? Hauwezi kubadilika. Mimi nikiambia Bwana, wewe Augustino wewe ni mfupi, nikasema haiwezekani, nitabishana na wewe na sitakubali kama mimi ni mfupi. Na siku mkitaka kuniwekea stuli niweze kufikia kitu, hamtaweka kwa sababu sema wewe bwana wewe ulisema wewe ni mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake, Gloria nisamehe, na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Huyu ni Yesu anasema. Sasa watu wanasema sasa Yesu bana hapa, that is too much. Mtamkataaje mzazi? Yesu anamaanisha katika haya yote mpe kipaumbele yeye. Ndio maana ya kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. Yeye katika haya yote anamaanisha umpe kipaumbele yeye. Kwa mwanafunzi au mfuasi wa Yesu, wewe unayemfuata Yesu, hata ruhusu kwenye moyo wake kitu chochote kile kishindane na Yesu wake, iwe ni pesa, iwe ni nini, iwe ni chochote kile. Mnamkumbuka Ibrahimu aliambiwa ondoka kwenye wandugu zake wale, si ndio? Akasema nenda uende nchi ambayo nitakuonyesha wewe. Lakini kwa sababu ni mpango wa Mungu akafanya nini? Akaenda. Yaani hakuna mtu alijaribiwa kama Ibrahimu. Alisubiri mtoto kwa muda mrefu sana. Halafu Mungu akamwambia ninamtaka huyu Isaka, hebu nenda mahali fulani ukatolee, unitolee dhabihu. Wewe unaweza kujitoa kiasi hicho? Hauwezi. Au unaweza? Sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie nijitoe kabisa kabisa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Akina Paulo walipigwa viboko, yani utaenda kusoma mwenyewe. Utasoma mwenyewe Wakorintho wa pili 11, 24, 28. Ukifika nyumbani ufikie kwenye huu mstari. Huyu alipigwa viboko, kuvunjika, kuvunjwa vunjwa, njaa gerezani, kuzongwa, usaliti, vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka ni kuite ndugu yangu, kataa haya mambo. Kamsome Danieli. Vyakula vizuri kwa mfalme, lakini sema sisi tunataka tule mboga mboga kwa sababu vyakula vile vinahusishwa na miungu. Je, tunafanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kijana yule tajiri aliambiwa nini? Enda zako ukauze vyote kisha unifuate. Si aliuliza mwenyewe? Lakini unaambia yule kijana yule, Akaenda zake akiwa na huzuni kwa sababu alikuwa na mali nyingi sana. Maana yake mali kwake ilikuwa iko juu zaidi kuliko nani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini habari njema, wakati tunamaliza, hakuna mtu aliyemfuata Yesu akabaki hivi hivi. Marko 10:29-30, wakati tunafunga, nataka ulijue swala hili. Hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu. Simuona pale amesema mwache wazazi kwa ajili yangu, kwa ajili ya Injili, asiyepokea mara 100 sasa wakati huu na katika ulimwengu ujao, yani ule wa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka uwe chombo safi cha Mungu, jitenge, jikane, jitwike msalaba, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba usimame mahali ulipo. Kuna gharama inabidi tuilipe. Huwezi kumfuata Yesu kwa mazoea zoea. Na huu msalaba ni jambo la hiari. Ni upendo ambao unauonyesha kwa Mungu, kwa Yesu ambaye amekuokoa. Na kile unachokikataa kukisalimisha ni kitu ambacho kinashindana na hatima yako, kinashindana na nafasi yako kwa Mungu. Na thawabu ya kumfuata Yesu Kristo inapita ile hasara unayoipata hapa duniani. Yaani kuna faida zaidi kumfuata Kristo, kujikana, kubeba msalaba. Kuna faida kuliko yale ambayo utayapoteza katika dunia hii. Naomba utazamie maisha yale yajayo, ambao Kristo anasema kwamba ile njia ni nyembamba, ina miba na kusongwa songwa. Lazima ujitoe ili uweze kufika ule, kupata ule uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ukibaki vile vile, ibilisi atakutumia. Najua msalaba ni mzito. Dunia haiwezi kukushangilia ikakusaidia kwamba itakuacha hivi hivi. Starehe zimetushika, mambo mengi yametukamata. Unahisi uko katika mateso, uokovu haueleweki. Lakini nataka nikwambie leo, Roho Mtakatifu ni mfariji. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yako. Naomba ujisalimishe kwa Yesu. Mwambie Yesu, naomba Roho wako Mtakatifu anisaidie. Naomba Roho wako Mtakatifu anisaidie. Naomba Roho wako Mtakatifu anisaidie. Kuna watu wametoa maisha yao, najua mko hapa, lakini kuna watu ambao bado hawajafika hicho kiwango. Kuna mtu huko India na anaimbwa mpaka leo, huo wimbo unaimbwa mpaka leo. Alivyompokea Yesu, lakini mkuu chifu wa wale mahali pale India akasema huwezi kuacha dini yetu ya kawaida ukampokea Kristo. Wakasema tutaua watoto wako. Amri ikatolewa, watoto wakauawa pale. Lakini akasema kwamba I have decided to follow Jesus. Nimeamua kumfuata Yesu. Wakasema okay, basi tutaua mke wako. Wakamuua mke wake. Akasema hata mkimuua mke wangu, nasema nimeamua kumfuata Yesu. Nasema msalaba mbele, dunia nyuma. Katika ujasiri huo, Yesu akaachilia neema ya wokovu katika kile kijiji. Unaambiwa na yule chifu ikabidi aokoke na kijiji kizima kikaokoka. Nataka nikwambie, kujitoa kwako kwa Yesu kutaleta utukufu kwa Mungu. Ufalme wa Mungu utagain. Usidhani kwamba unajitoa kwa hasara tu. Hebu jisalimisha mbele za Mungu wakati huu. Wakati tunakaribisha praise and worship team wanatuongoza katika wimbo huu, ninaomba utafakari maisha yako. Ni mahali gani hujajikana? Ni sehemu gani, ni msalaba gani hujaubeba? Na umwambie Roho Mtakatifu, naomba unisaidie.
Nimekubali Kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu.
Asante. Jiachilie mbele ya Yesu. Usiniangalie mimi, funga macho yako.
Nimekubali kumfuata Yesu.
Vua hiyo heshima inayokujilia kwamba
Sitarudi.
Mwambie Yesu, siko sawa, Roho Mtakatifu naomba nisaidie.
Sitarudi.
Saka ya masendereko saya bako.
Sitarudi. Nimekubali.
Mwambie nimekubali Yesu na kufuata. Nimekubali kwamba nitajikana. Nimekubali kubeba msalaba ili wewe upate utukufu kwenye maisha yangu. Rande sika ya masendere bosaya. Rako sende bosaya bakaya. Rika mama mama ya dereke sika baba ya deroko ya. Sinda baba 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 kurandere bosika. Rekete ya mama mama masanda ya bakura ya basende bosaya. Kuna watu wanafunguliwa vifungo. Kuna watu wanatolewa kwenye magereza ya kutumikia dhambi, kwa sababu neno la Mungu limesema mahali hapa na halitarudi bure. Roho Mtakatifu anawajaza watu mahali hapa, vikombe vinafurika. Wale wanasema nashindwa, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Raposanda raposeke reposaya rekesika paradika ya manderebosaya reketa ya manderebosanda ya basaya. Tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie kufia msalaba, tusaidie kufia msalaba, tusaidie kubeba msalaba, tusaidie katika udhaifu wetu.
Sitarudi nyuma.
Sante Roho Mtakatifu, ninaomba gusa mtu mmoja ambaye ana nia katika moyo wake ya kwamba anataka kubadilika. Hebu omba mwenyewe kwa maneno yako, mwambie Yesu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie. Rika mama mama, fungua kinywa chako. Rande sikaraba baba yande. Rika mama mama nderebosa. Saidia mtu mmoja Bwana. Na kuna mtu yuko mahali hapa anasema mimi sijawahi kumkiri Yesu Kristo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Nyosha mkono wako, tutakuona tukusaidie hapo hapo ulipo. Rababayande rekosinda bababayande. Ninakushukuru kwa ajili ya kijana yule. Ninakushukuru kwa ajili ya kijana yule. Rika mama mama manderebo sika. Rekosaya. Pastor Tem, naomba uende kwenye mkono ule pale. Rima sanda ya banyosha mkono, mchungaji atakuja karibu na wewe akusaidia kuongoze sala ya toba hapo hapo ulipo. Rako sanda ya boseke rebo sanda ya mande. Rika, na wewe unayesema mambo yamenishika, kuna vitu vigumu vimenishika, nashindwa kumtumikia Mungu, ninaanguka kila wakati. Hebu nyosha mkono hapo ulipo, na tunatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chains are broken in the mighty name of Jesus. Chains are broken in the mighty name of Jesus. Chains are broken in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, hiyo minyororo ya dhambi kwa jina la Yesu, hivyo vifungo vya dhambi kwa jina la Yesu, mapepo shika moto kwa jina la Yesu, hizo roho za kuzimu kwa jina la Yesu, hiyo nguvu inayokufanya uishi katika dhambi usizae matunda kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kuzimu, achia watu hawa kwa jina la Yesu, achia watu hawa kwa jina la Yesu, achia mioyo ya watu hawa kwa jina la Yesu. Gusa nafsi ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Rika mama manderebosa. Ninakushukuru Mungu, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Mshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Endelea kumwomba Mungu akusaidie zaidi.